Yo, what's up? Karibu tena katika channel yetu pendwa ya Elly Media kwa jina la Elly Media, channel yetu ya YouTube ambayo inazidi kufanya vizuri na kusogeza taarifa mbalimbali kuwahusu tuseme wastaa mbalimbali ambao wanazidi kutrend au kutisha kinoma noma katika mitandao ya kijamii, so Tanzania, so nje ya Tanzania, kokote tunafika kumzungumzia star yote ambaye anazidi kutupa burudani na kufanya tukio au tuseme event ambayo ni muhimu sana, ambayo inazidi kujulishwa na watu au useme watu wanaozidi kumfuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Lakini utakuwa na mwanahabari wako The Post Data Aliwatani Mdewa kutoka Elly Media, mpaka atazidi kupigisha stori mbili tatu hapa. Tuko naongelea wasanii mbalimbali akiwemo HARMONIZE pamoja na wasanii wengine katika session hii hasa ambako utajulishana nini kimetendeka kwa mtu mzima HARMONIZE au nini kafanya au nini kimemkuta, mambo yatazidi kusogezea. Kabla si ya kupeleka kwenye taarifa kamili bana, utakuwa na mimi The Post Data kama nilivyotangulia kusema pale awali, na nakukumbusha bana, make sure kwamba una subscribe, kulike, kushare pamoja na comment katika video zetu za YouTube kwa kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina la Elly Media. Haya bana, kabla hujaenda kwenye taarifa yenyewe bana, nikupe hints kidogo. Tunasema hints kidogo kupitia kwa mtu mzima HARMONIZE kwamba ni mtu ambaye anazidi kuoa, sema tunaweza sema ni HARMONIZE mtu ambaye ame go in dates, ameingia in dates pamoja na wanadada kadhaa akiwemo Sarah, Paula, KAJALA na wengine ambao sisi hatuwafahamu tuseme. Lakini kikubwa bana ni kwamba leo kuna taarifa kumhusu HARMONIZE, lakini ni kuhusu wanadada hao wawili ambao ni KAJALA ambaye ni mamake na Paula ambaye ni mwanamitindo ambaye anazidi kujulikana kwa hapa na pale, mwanamitindo wa hapa na pale. Lakini pia ni kuna POSHY Queen, mwanadada ambaye ni mwanamitindo pia, naye anajishughulisha na wanamitindo, japo ni mwanadada ambaye ana shape matata hapa Bongo, wengi tunavyofahamu bana kwa jina la POSHY Queen ambaye ni kwa sasa ni mpenzi wake HARMONIZE. Lakini taarifa kamili ni kwamba bana tayari ngumi za mama KAJALA pamoja na mtu mzima mwanadada wanamuita POSHY Queen zimechapwa, tuseme wamezichapa, tuseme KAJALA tayari amezichapa na POSHY Queen mbele ya HARMONIZE. Wanagombania nini? Nitazidi kujuza kupitia hapa hapa ambako tunazidi kuletea matukio mbalimbali ambayo yanazidi kuwakumba wasanii au tuseme watu kama hao ambao unazidi kuwafuatilia nyewe kama mashabiki wao ambao tuweze kuacha nyuma kitaarifa za hapa na pale bana. Ni tumeona kwamba taarifa iliyopo ni kwamba KAJALA ameamua kukiwasha, anamwashia nani? Anamwashia POSHY Queen ambako amezianzisha ngumi wakipigana na POSHY Queen. Sasa anampigania HARMONIZE, ila ni mbele ya HARMONIZE ambako HARMONIZE na sasa tunajiuliza sasa ni wapi ataamua, ila obviously ni kwa POSHY Queen, maana huyu tayari ashakuwa ni ex wake, na kwa sasa wapiki chumvi kimoja na ni azihivi, hii tunasema hivyo kwamba kwa sasa azihivi ni huyu ni ex wake na huyu kwa sasa ni mpenzi wake kwa sasa. Kwa hiyo bana lazima atatetea upande wa mpenzi wake wa kwa sasa. Nitakujulisha ni tukio gani ambalo limesababisha KAJALA mpaka agombane na HARMONIZE kwa ajili ya agombane na POSHY Queen kwa ajili ya HARMONIZE, japo alikuwa anatuhumu maneno anamtupia HARMONIZE kwamba ni kwa nini imekuwa hivyo, yani inaonekana kama kuna kitu hivi anakisaka, japo watu wakuwa nazidi kucomment kupitia mitandao ya kijamii kwamba ni anataka kurudiana na mtu mzima HARMONIZE baada ya kuona mambo ya HARMONIZE siku hizi anatiki, yani anazidi kuwa celeb kama zaidi alivyokuwa pale awali, au tuseme yani kwa sasa anazidi kuwa celeb, tuseme mambo yanazidi kutiki kwa mtu mzima HARMONIZE, au tuseme Konde Boy mjeshi. Lakini ni tuhuma ambazo zilikuwa zinazidi kumwendea HARMONIZE, lakini HARMONIZE kwa sasa ni naye amethibitisha na kusema kwamba kupitia mitandao ya kijamii kwamba he don't care, maana wao wasichana na mambo mengi na lakini kusema kweli mimi sitomjibu mtu huyu kwa kupitia mitandao hii, lakini mambo ambayo nitakuja kumjibu labda yeye atakuja aseme.
mwenyewe. Inaonekana bana HARMONIZE anataka kufanya actions, you know that the action speaks more than words, tunafahamu hivyo, lakini kwa sasa tunaona anataka kukiwashia kwa POSHY Queen. Tumeongea na wewe POSHY Queen, bila shaka ameongelea kuhusu hili tukio kupitia mitandao ya kijamii, ambapo alikuwa anasema kwamba wasichana ambao hawajiheshimu ni wengi duniani. Mmoja wao amekutana naye huyu hapo, nisijue huyu hapo ni nani, ila japo ni mambo yanazidi kufafanuliwa kiivo kupitia watu watatu ambao amekuwa tumechukua maneno yao na kunukuu kutoka mitandao ya kijamii ambavyo walikuwa wakisema kupitia mitandao ya kijamii, kupitia akaunti zao pamoja na page zao za social networks. Lakini comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ambako watu walikuwa wanazidi kwamba kusema kwamba KAJALA sasa anatafuta kiki au tuseme gia za kuingilia kwa mtu mzima HARMONIZE, au wengine akasema kwamba Wizzy alimwacha HARMONIZE huko akijidai kwamba tayari amepata mjukuu kwa mtu mzima Marioo TZ ambaye ni Amara, lakini kwa sasa anataka kujirudisha kwa mtu mzima HARMONIZE na sema hivi bana, piga moyo konde kama ulivyo konde. Huyu kasema hivyo, anamwambia Konde Boy kwamba piga moyo konde kama alivyo Makonde. Tunajua kwamba tayari ameshasema kwamba mna Makonde mshamba bana, na tunaomba usituangushe sisi wa Makonde kupitia kwenye haya mapenzi bana, tunajua mapenzi kuliko muziki. Amemalizia hivyo. Huyu kasema bana, usifuatilie hizo mambo ya kike mdogo wangu, haya mambo ya kike yatakufelisha katika kazi zako bana, sawa. Lakini huyu mwingine kasema kwamba HARMONIZE fukuza huyo, si aliondoka huko ana kejeli za hapa na pale, lakini sasa hivi anatafuta kiki. Huyu mwingine akamwambia KAJALA kwamba bana mama kwenye mapenzi amini mahexa warudiani hivyo, alivyomalizia hivyo kwamba kwa maheksi hawarudiani hivyo. Lakini japo kuna wasanii ambao na wenyewe walizidi kuongelea juu ya hichi au sema event au tukio hili ambako kwa anazidi kusema kwamba ni jambo ambalo Paula anazidi I mean KAJALA anazidi kujishusha brand tuseme kwa alivyofikia, kwa maana kwamba tunajua sasa hivi ya Paula I mean KAJALA ni mtu ambaye tayari amejulikana, lakini kwa mambo anayotaka kujaribu kufanya hivi, this is not fair at all. Lakini wasanii ambao kwa wanazidi kumshauri HARMONIZE kwamba asije akafanya au akafeli kufanya maamuzi bana, mtajitahidi ufanye maamuzi yaliyo sahihi au sio bana. Wamemshauri hivyo yeye kama msanii mwenzao, lakini ni mambo ambayo yanazidi ni kutoa comments na kufanya vizuri na kutrend mitandaoni ambako watu wengi walikuwa wanazidi kulifuatilia hili jambo kwa kina bana. Mimi nikuachie na wewe nafasi yako ya kutia comment, like pamoja na kusubscribe na kushare video hii, na tuseme kucomment kupitia taarifa yetu ambayo inazidi ambayo tunazidi kukusogezea, na ninachokumbusha kwamba na wewe uweze kutia maoni yako kwa comment kupitia channel yetu ya Elly Media, kwa channel yetu ya YouTube kwa jina ya Elly Media, ambako utazidi utakuwa umezidi kutisha kinoma noma zaidi, au utazidi kuwa umefanya brand, tunasema yani kufanya kitu kikubwa sana ukizidi ku like, kushare pamoja na comment au subscribe katika video zetu za Elly Media ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu kwa jina la Elly Media Channel kutoka YouTube. Bana, ulikuwa na mwanahabari wako The Post Data, sina la ziada na sign out.